Kati ya vijana wanaomfahamu Hezekia Wenje, mimi namfahamu. Mimi namfahamu. Yeye akiwa mwenyekiti wetu, akiwa mbunge wetu, mimi nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Taifa wa wilaya Nyamagana. Of course hata mwenyekiti wa mkoa wa Rukwa anamfahamu. Tulikuwa wote kwenye kamati tendaji ya jimbo la Nyamagana. Jambo moja tu, sitaki kusema mengi kwa sababu ya muda na kwa kujua dhana ya kwamba kuna taasisi ya kujenga, nimeamua nisijibu mashambulizi, lakini ukweli uchaguzi wa kanda hakunishinda kwa haki. Hakunishinda kwa haki. Na nataka record ziwe clear. Baada ya kuona mambo ya rushwa yaliyokithiri, wajumbe kukamatwa na kufungiwa somewhere, mimi na wenzangu 7 tulijiondoa kwenye uchaguzi. Katika hii nchi ya Tanzania hakuna kanda ambayo wagombea 7 wamejiondoa. Yaani mgombea uwenyekiti wa kanda Pambalu kajiondoa, makamu mwenyekiti wa kanda anayegombea Mzee Focus kajiondoa, I mean mzee aliyekuwa makamu wake wa kanda, mwenyekiti wa wazee kajiondoa, mwenyekiti wa vijana kajiondoa, makamu mwenyekiti wa vijana kajiondoa, na tukakata rufaa. Sitaki kusema mambo mengi, nataka kuweka record clear. Anaposema nilishinda uchaguzi wa Victoria ili kujitafutia uhalali wa kisiasa, si kweli. Hakushinda kwa haki. Hakushinda kwa haki. Hakushinda kwa haki. Hakushinda kwa haki. Na kwa ninayemfahamu kaka yangu Wenje, huyu siye Wenje aliyekuwa mbunge. Watu wawili tofauti. Nimesema tu niweke hiyo, niweke record clear kwamba hakukuwa na haki, kulikuwa na dhuluma, kulikuwa na rushwa, ndiye akashinda, akatangazwa kuwa ameshinda. Tulijiondoa. Unaweza ukajiuliza kwa nini tulijiondoa alafu tukaapia kwenye ballot paper. Kakaangu Sosopi aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi, pamoja na kujiondoa, yeye alikuwa msimamizi, akaona tuendelee kubaki kwenye ballot paper. Lakini ukweli sisi tulijiondoa. Naweza nikasema hivyo na wenzangu tuliokuwepo nao. Kwa mantiki hiyo basi, ninamuombea kura kakaangu John Wegesa Heche. Nilipokuwa nikiingia Bavicha, Heche alikuwa ni standard unit ya ubora wa baraza. Standard a unit. Yaani wakitaka kuambia fanya vizuri wanasema fanya kama Heche. Ama nadanganya? Ama nadanganya? Sasa uwezi ukatengeneza product namna hiyo alafu ukaiacha ikaambaambaa mtaani. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo namwombea kura kakaangu John Wegesa Heche. Kamanda Peoples, Peoples. Mwenyekiti wetu Freeman nampenda, ni baba yangu, amenilea na mimi ni rafiki yake. Ana karama na vipaji vingi vya uongozi, hiyo nakili, lakini wakati umempita. Yaani wakati tulionao unahitaji kuona kuna mabadiliko kwenye chama. Huo ndo ukweli. Wakati ni ukuta, huwezi ukabishana nao. Na nisimame kama mwenyekiti wa vijana mstaafu, sifurahishwi na maneno ambayo viongozi wetu hao wawili wamekuwa wakishambuliwa, wakisemwa vibaya. That is not politics. Tunaenda hoja kwa hoja. Sawa sawa. Lissu kaweka hoja zake hadharani, tuzitumie hizo kumwombea kura. Mwenyekiti apewe heshima yake, Mheshimiwa Lissu apewe heshima yake, lakini naamini kwa wakati wa sasa, ili tuwarudishe CCM kwenye drawing board kuona wanaweza wakaanza kushindana vipi kwenye box la kura, ni lazima tumlete Tundu Lissu. They have to go back to the drawing board. Kwa sababu game plan yao inajulikana. Wameitest 2019 ikawalipa, wameitest 2020 ikawalipa, wameitest 2024 ikawalipa. Unajua kabisa tukiendelea kuwa na uongozi huu game plan yao inajulikana. We have to press them.
Kamanda peoples, peoples, lazima tuwa place. Hii katika formula ya mpira ndio ile anayotumia kocha wa Manchester United Amorim, unakabia kwa juu. CCM ni lazima tuwafanyie high pressing. Sasa kama tunalazima tuwafanyie high pressing, ni wakati wa kupata viongozi ambao ni radical. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa, I appreciate, anajua na mheshimu, anajua nampenda, but I have spoken my heart. Mimi huwa ni mtu mkweli, mimi ni mtu napenda kuzungumza moyo wangu. Huo ndio moyo wangu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Mtu yoyote ambaye ataweka pamba masikioni asiwasikilize, hiki chama hakiwezi kuwa na uimara ule ambao kilikuwa nao. Hakuna wakati ambao CHADEMA tumeacha kupuuza maoni ya wanachama na maoni ya wananchi, iwe kwenye kutafuta mgombea wetu wa ndani ya chama au kutafuta mgombea wa nafasi ya urais. Wanachama hawa ndio ambao wanatoa michango chama kiendelee. Wengine ni wanachama, wengine sio wanachama wa CHADEMA. Mnafanya mikutano yenu ya miaka yote, wananchi wanawachangia hizo fedha. Sasa hivi wananchi wakiwa wana matamanio na mwenyekiti wa chama hiki, wananchi hawa, ruzuku ya CHADEMA inatokana na kodi za wananchi, haupaswi kuwapuuza. Leo hii tutapata mwenyekiti wa chama wa ndani ya chama, tutampeleka aende akaongoze chama, tutakwenda kwa wananchi kwenda kuomba kura. Hao ndio ambao tunaipaswa tusikilize wanahitaji nini kwa sasa. Ukisikiliza umma wa Watanzania kwa sasa, maoni ya watu wengi, maoni ya wanachama, hakuna ambaye anasema mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amefeli. Hakuna. Watu wote wanasema Mheshimiwa Mbowe tunampenda, ila kwa sasa tunaomba apumzike, amwachie chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa mwenyekiti Mbowe ni mwenyekiti wetu, tunampenda sana. Amefanya kazi kubwa sana ndani ya CHADEMA. Mimi katika moyo wangu tuna vitu viwili tu. Tulishindwa kuwazuia wote wasitoke mbele ya wanachama kwenda kuomba kula pale Mlimani City. Tulishindwa kuwazuia. Ila kwa sasa ili chama chetu kibaki salama, nafasi ya mwisho tulionayo kama wanachama wa CHADEMA na wapiga kura wa mkutano mkuu, wapiga kura wa CHADEMA, wajumbe wa mkutano mkuu, namna pekee ya kukiacha chama hiki kwa sasa salama ni kumchagua Mheshimiwa Tundu Lissu. Sisi BAVICHA tulifanya uchaguzi wa BAVICHA Taifa. Tulikuwa tuna watu ambao wanazungumza lugha ya mabadiliko. Watu hawa tulikesha nao siku mbili. Haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi rahisi, lakini mpaka mwisho matakwa na matakwa ya vijana yalikamilika. Sisi BAVICHA tulishamaliza uchaguzi wenu. Uchaguzi wetu BAVICHA tulishafanya nini? Tulishamaliza. Jukumu lililobaki tunawaachia wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Mtafanya kama BAVICHA. Usiku kucha ilikuwa ni kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa nini? Salama. Hatukulala. Tuliposikia kuna kiashiria chochote ambacho sio kizuri, tulitoka kwa umoja wetu kwenda kukizuia, kwa sababu tulitaka tulinde chama chetu kibaki salama. Kwa hiyo kama ambavyo watu wengine wana haki ya kumuunga mkono Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ni haki hiyo hiyo ambayo sisi tunaitumia kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Asanteni sana. Hizi siku mbili zinaweza ikawa za moto kweli kweli. Iaminini mioyo yenu, ilindeni dhamira yenu. Sisi sio waasi wa chama hiki, kimetulea. Chama hiki kimetutesa hiki. Mimi nimekaa gerezani siku 133. Vituo vya polisi imekuwa ni sehemu yangu. Hiki ambacho nakifanya ninajua kina mashambulizi mengi, lakini natumia haki ile ile ambayo wanafanya watu ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante, asante Mheshimiwa Twaha Mwaipaya, mwenezi wa BAVICHA aliyemaliza muda wake.